Na division 0 tulikuwa wanafunzi 51.
BMG pamoja daima.
Mwenendo wake haukuwa wa kuridhisha tangu ianze safari ya kutoa ujuzi kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne mwaka 2017. Naizungumzia shule ya sekondari Ibinza iliyopo wilaya Ilemela mkoani Mwanza. Ukiangazia matokeo ya kidato cha nne mwaka 2015, kulikuwa na wahitimu 110 ambapo kati ya hao hakukuwa na ufaulu wa mwanafunzi hata mmoja wa daraja la kwanza. Aliyekuwa na ufaulu wa juu ni mwanafunzi mmoja pekee aliyepata daraja la pili. Wengine waliofuata ni wanafunzi 13 waliopata daraja la tatu, huku wanafunzi 46 wakipata daraja la nne na wanafunzi 51 wakipata sifuri. Lakini kwa jitihada za uongozi wa shule hii kwa kushirikiana na wazazi pamoja na wadau wa elimu, kuanzia mwaka 2020 mabadiliko yakaanza kuonekana shuleni hapa. Ni baada ya kuanzishwa mikakati mbalimbali ikiwemo wanafunzi wa kike kukaa bweni pamoja na kambi kwa wanafunzi wote wanaofanya mitihani ya kitaifa. Jitihada hizo zikaungwa mkono na shirika la kutetea haki za watoto na wanawake Kivulini, ambalo lilianzisha mradi wa kuwajengea uwezo kujitambua wanafunzi shuleni hapa, hatua iliyosaidia kuwaepusha na vishawishi mbalimbali ikiwemo kujihusisha na mapenzi katika umri mdogo. Matokeo ya jitihada hizo yakaanza kuonekana, ambapo kwa mwaka 2021 kulikuwa na wahitimu 196 wa kidato cha nne, wanafunzi 10 wakapata ufaulu wa daraja la kwanza, wanafunzi 23 daraja la pili, wanafunzi 41 daraja la tatu, wanafunzi 116 daraja la nne na wanafunzi 6 wakiambulia sifuri. Mafanikio haya si ya kubeza hata kidogo. Fikiria kutoka 0.51 mwaka 2015 hadi 0.6 mwaka 2021. Hatua hiyo ndiyo iliyomsukuma mkurugenzi mtendaji wa shirika la Kivulini Yasini Ali kuona umuhimu wa kuandaa sherehe ya pongezi kwa walimu wa shule hii kwa kazi kubwa walioifanya, lakini pia kutoa hamasa kwa wanafunzi kufanya vizuri zaidi katika mitihani ijayo ili kufikia lengo la kuondoa sifuri.
Basi ndugu wadau na wageni mbalimbali ambao mmejumuika na sisi leo, lengo letu ni kusherehekea kile ambacho tulikubaliana na wadau mbalimbali ikiwepo shirika la Kivulini, ambapo Kivulini alituletea zawadi ya ng'ombe. Sasa ng'ombe tukasema hawezi kwenda hivi hivi bila sherehe. Kwa hiyo tunasherehekea, tunayaenzi makubaliano yetu ya kuhakikisha kwamba tunaleta mapinduzi ya kitaaluma katika shule ya sekondari Ibinza, na inawezekana. Kwa hiyo tuko hapa leo, pamoja na kwamba tutasherehekea, tunaamini mwaka huu na siku zijazo tutafanikiwa kutokomeza kabisa sifuri na wanafunzi wetu wataendelea mbele katika safari zao za kielimu kwa wingi, hususani wasichana ambao kwa kiasi kikubwa wanazingirwa na kusongwa na changamoto mbalimbali zinazowafanya washindwe kuhitimisha safari zao katika eneo la taaluma.
Kwa tuliweka dhamira ya kwanza ni kutokomeza utoro, kuweza kuongeza mahudhurio, kwa sababu kukiwa na mahudhurio mazuri ndipo kunakuwa na ufuatiliaji mzuri wa masomo na hatimaye uwe na ufaulu. Kwa hiyo eneo la kwanza ambalo tumefanikiwa ni kupunguza utoro kiwango kile kutoka 40% mpaka leo tuna 98% ya mahudhurio. Kwa ni eneo la kwanza ambalo ni siri ya mafanikio yetu. Lakini tumetokomeza hizo mimba kutoka wastani wa mimba 4 mpaka 5 kwa mwaka. Sasa hivi kwa miaka mitatu mfululizo shule hii haina mimba za kwa wanafunzi. Haya yote yamewezekana kwa kufanya mbinu mbalimbali. Cha kwanza, tulijenga umoja na mshikamano kwa walimu ili kuondoa migawanyiko. Tulianza na kutoa semina elekezi za kuondoa migawanyiko za team building na ubunifu na kujitoa. Lakini pia tuliendesha makongamano ya stadi za kujitambua Kujilinda na kujiwekea malengo kwa watoto, na tukatengeneza makundi ya learning group ya watoto wenye uwezo, wasio na uwezo waweze kusoma kwa pamoja. Lakini kingine kipekee, nipongeze uongozi huu, ulifanya maamuzi magumu sana, ni kubadilisha chumba kilichokuwa cha jiko pamoja na darasa moja tukaligeuza kuwa bweni la kuanzia. Ni walimu wachache sana. Wakati uamuzi huu unachukuliwa ulikuwa unaonekana kama mchezo. Watoto wengi walikuja wa kike wakaanza kukaa hapo ili waweze kuwa na mfumo mzuri. Mpaka leo unapoangalia darasa hilo, hatutumii gharama kubwa sana. Angalia tulichokifanya katika darasa hilo, ni ubunifu ambao unatakiwa kuigwa na shule zingine. Sio kila wakati wanasema tunasubiri hela kutoka serikalini. Wakati tunashuhudia juhudi nzuri, na nipongeze juhudi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan za uamuzi wa kutoa elimu bila malipo kutokea shule ya msingi sasa hadi kidato cha sita. Ni lazima jamii na sisi wadau wengine tuwekeze kuona thamani ya fedha hizo ambazo serikali inatoa, litani yake ni nini? Kwa sababu wakati serikali inatoa elimu bila malipo tunavuna nini? Na ndiko tunakotaka kuwekeza zaidi, ili tuone sasa nia njema ya serikali ya kutoa elimu bila malipo inazaa matunda kwa kutokomeza mimba za utotoni, utoro na ufaulu hafifu, ili hatimaye sasa thamani ya hiyo fedha tuione ikileta maendeleo endelevu katika uchumi wa kaya na uchumi wa jamii.
Uongozi wa shule kushirikiana na walimu, wazazi na wadau wengine wa elimu, tunafanya kazi ambayo ni ya kufana. Unajua, endapo mtakuwa mnafanya kazi halafu hamuoni matunda, watu wenye mioyo miepesi wanawahi kukata tamaa. Lakini mkuu wetu wa shule tangia amekuja hapa ni mtu wa mafanikio. Malengo yetu tunayoyapanga tunayafikia vizuri.
Ndugu mgeni rasmi, tunaomba usaidiwe kutatua changamoto zinazotukabili hasa photocopy machine, ambapo tukipata taaluma yetu itapanda zaidi. Pia tunaomba utusaidie viti na meza ili wanafunzi wetu waweze kujifunza vizuri.
Swala la meza na viti katika ngazi ya halmashauri tumeliingiza kwenye bajeti. Mheshimiwa diwani tunaye hapa. Lakini sisi tunapoingiza kwenye bajeti tunaweka bajeti ya halmashauri yote. Tunapokuja kutengeneza meza na viti ama madawati kwa shule za msingi, huwa tuna utaratibu wa kuyapeleka kwenye sehemu zenye uhitaji mkubwa. Na hapa sasa nitoe ahadi, tutakapokuwa tumefanya manunuzi ya madawati, shule hii tutaingiza kwenye mpango huo wa kupata meza na viti. Lakini kuna swala jingine la kifaa ambacho kinarahisisha ufundishaji na ufundishaji, swala la photocopy. Lakini kabla hamjanunua photocopy, pale halmashauri kuna photocopy za aina mbili, za aina ya liso ambazo tulizigawanya katika idara mbili. Idara moja tukaipeleka elimu msingi, nyingine tukaipeleka sekondari. Kama kutakuwa na mambo ambayo mnayafanya ya kiujumla, kabla hamjapata photocopy ya kuleta hapa, njooni mfanye kazi zenu pale halmashauri. Mashine ipo. Ukiingia kwa afisa elimu sekondari kwamba tuna kazi kubwa ya kufanya kwa ajili ya shule hii, utafanya kazi bila shida.
Hii sherehe ya leo imehamasisha wanafunzi wengi kuweza kwenda kujisomea na kuja kufanya vizuri katika mitihani ijayo.
Nawapongeza sana shirika la Kivulini, imetuwezesha siku ya leo, tumekuwa na sherehe kubwa, wametuletea chakula kizuri kwa ajili ya wanafunzi wa hapa Ibinza. Tunahamasisha kwamba tujiepushe na mimba za utotoni, watoto wa Ibinza hapa tuwe na elimu ya juu.
Kwa na sisi imetupa hamasa kufanya vizuri kwenye mtihani ili kusudi na sisi tukija tukaondoka hapa wafanye sherehe, wafurahie kama sisi tulivyofurahia leo.
Sherehe hii imetuhamasisha sisi kama form 4 na sisi tuweze kujitambua, tuweze kufanya vizuri ili mwakani watakaobakia na wenyewe waweze kufanyiwa sherehe kama hii hapa ya leo.
Hii ni BMG TV, mimi ni GB Pazo.
Ibinza oye! Oye!
Wapi Mr. Abdalla? Jamani, Kamchumi yuko wapi hapo? Mama, asante sana.
Chensha.
Twende.
Chensha, wacha.
Ameshika Kabisa jamani. Zilipendwa hizo jamani.
BMG pamoja daima.